ABBAH sasa hivi anasimamia project kubwa kubwa, na toka ABBAH amwanze kumshika Marioo, tunaona zile procedure kubwa za Marioo zinafika sehemu kadhaa. Ni kama vile unafuata zile protocol za wafanyabiashara mkubwa katika mziki. Hiki kitu ulilearn kupitia watu ambao sisi tunafahamu wafanyabiashara wa mziki hapa Tanzania.
Yeah, obviously unajua ukitaka kufanya vitu vikubwa zaidi kuna watu unawaangalia kama mifano. Kwa hiyo wapo watu ambao nimeangalia kama mifano ambao tunaona wamesogea sio ndani hata nje ya nchi. So yeah.
Nataka unitajie watu ambao uliangalia kama mifano hapa Tanzania, kwa sababu uzalendo unaanzia nyumbani kabisa.
Uzalendo lazima uanzie nyumbani kama walivyosema. Kuna watu ambao tayari washaifanya muziki kwa biashara na tunawajua wengi yani.
Sasa pengine kwa kubwa wako ABBAH ungewa mention ingekuwa ni appreciation kubwa sana kwa wao.
Wengi nikianza kuwa mention wote itakuwa leti maana, kuna wengine nitawasahau kwa sababu ya haraka haraka na vitu kama hivyo, lakini wapo wengi ambao wameanza kuchonga hii barabara, unaelewa vizuri. Watu kama kina Ruge, akina nani. Kwa hiyo nisema ni watu wengi nikiwataja hapa nitakuwa kuna wengine nitawasahau afu itakuwa haija make sense, lakini watu wote ambao walikuwa katika mziki huu tangia sisi na kizazi cha nyuma yetu ambao wamejenga barabara, wote mimi naheshimu michango yao na wote nimewaangalia kama mamenta kwangu. Yeah, wote wamenitengeneza kwa namna moja au nyingine. Yes.
Baba Levo ni mshikaji wako, lakini kuna time Baba Levo anampiga mikwaju mtandaoni Marioo, ambao ni biashara yako. Ushikaji ni lawama sana eh?
Yeah, of course, of course. Sidhani kama siku hizi anampiga tena mikwala kwa sababu nilimwambia tuna ushikaji, sisi ni brothers, lakini when it comes to business haitakiwi mtu kuchezea chezea biashara ya mtu pasipo na sababu. Unajua ukiwa una sababu ya kuchezea biashara katika namna ya kumkosoa mtu, mimi nitakuwa mjinga nikikasirika au ukinikosoa. Lakini ukiwa katika namna ya kwamba sitaki kukukosoa, lakini nataka yani kwamba kwa sababu nataka niharibu tu biashara, yani nataka nitie kitu kibaya ili kiharibu biashara. Yani hiyo haiwezi kuwa katika njia ambayo mimi naweza nikainyamazia. So ndio iko hivyo. Nadhani nimemkataza kunyosha nyosha kidole pasipo na sababu. Yes.
Sawa. So hiyo huoni kama itapelekea Marioo kuto kuzungumziwa, kwa sababu msanii ili azungumziwe either katika negative either katika positive. Kwa mfano wewe umezungumzia katika positive sana. Ni wachache sana ambao wanazungumzia katika positive wanatoboa. Wengi wao lazima wawe na mchanganyiko wa story kuhusu negative na positive. Huoni kama Marioo kwa brand aliyokuwa nao lazima atazungumziwa tu kwa ubaya, haepukiki yule jamaa kuzungumziwa kwa ubaya, kwa sababu ni A-list wasanii wakali hapa Tanzania yupo.
Kwa hiyo unadhani wangapi wanamuongelea Marioo vibaya na sijawapoint na wala sijawaambia chochote?
Wako wengi, lakini
Kwa nini yeye? Kwa sababu nilimwambia hivyo kwa sababu ya actually nikwambie tu ukweli. Mimi sikumwambia Baba Levo asimrekebishe wala asimseme Marioo. Amseme anytime. La vizuri. Lakini kuna scenario iliingia vibaya, aliingia vibaya. Yeye Baba Levo aliingilia vibaya hiyo scenario. Ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo scenario tu, sio in general yeye haruhusiwi kumwongelea Marioo. Kwa hiyo nilimwambia hivyo kwa sababu ya hiyo scenario, and then hiyo ishapita, mambo yashakuwa poa na sipendi kuongelea tena kuhusu hayo mambo.
sawa samani, tunafahamu status ya Marioo ya mahusiano sasa hivi, lakini kuna sometimes mahusiano yanatumika katika biashara. Tukimwona Paula ametumika katika video za Marioo, mmelipa bills ama mmefanya kama kimahusiano kama wanaofanya watu wengine? Kwa sababu hata Ulaya kidogo wako very advanced katika masuala, mwanaume anamlipa mwanamke kama video queen. Imekaa poa, na kwa sababu kuna wakati pia Marioo amesema kwenye story kwamba kuna wakati Paula huwa anamsupport Marioo hata pia kifinancial. Mlimlipa Paula pale?
Sikiza, kuna masuala mengine ni masuala private, very private kuyazungumzia hadharani, na nitakuwa sina busara nikizungumzia mambo mengine hadharani kwa sababu ni maisha private ya watu ambao wanaishi, lakini kitu ambacho nakijua wawili hawa wanaheshimu. Kuna misingi ya kibiashara, kuna misingi ya I mean, kuna misingi ya kikazi ambayo hata na mapenzi yao wao hawawezi kuvuka line. Kuna line Paula hawezi kuivuka kwa Marioo kikazi, na kuna line Marioo hawezi kuivuka kwa Paula kikazi. Lakini nje na maisha ya kikazi, kimapenzi yao maisha yao mengine pia hatuyaingilii, lakini kwenye when it comes to kazi inakuwa ni kazi, straight up business. Kwa hiyo nasipendi sana kuiongelea hiyo, lakini tu najaribu kuambia ujue kwamba tunajua kuna kazi, tunajua kuna mahusiano, na sisi kuna mipaka kimahusiano kama management hatuwezi kabisa kugusa na haturuhusiwi na si busara kugusa. Tutagusa tu pale ikiwa inahitajika mtu kama mimi kutoa ushauri kwake kwa pande zote mbili au vipi, lakini hatuchanganyi kabisa mambo ya biashara na mapenzi.
Kuna wakati kipindi cha nyuma ulisemekana ikatokea mkapishana kauli. Baba na mtoto wanapishana kauli ambao wamezaliwa damu moja. Sembuse sisi ambao tumekutana tu familia. Tunamwona Marioo ametumika katika series ambayo Paula yupo yeye na mama yake.
Tunataka tufahamu, sawa mahusiano yaingiliwi, lakini ile ni biashara. Ameonekana kuna kibunda ambacho amelipwa. Ukitoa hilo tu, Marioo amekuwa ni msanii ambaye anaongoza kutoa support kwa wasanii aina yoyote ile, na kuna wakati mwingine anapanda katika majukwaa ambayo wenzake huwa wanalipa pesa kuweza kuperform pale, yeye huwa ana show love. Hii imekaje kaje? Kwa sababu story mtaani na story katika baadhi ya media pia ambayo sio tuna discuss, inakuwaje Marioo ana support sana watu, anapata faida gani yeye? Na ukiangalia ndio msanii sometimes unakuta huyo mwenye show hana uwezo wa kujaza, isipokuwa support ya Marioo inafanya ajaze. Mnafaidika vipi na ujamaa ambao maybe watu wanahisi hauna faida katika maslahi?
Unajua sometimes maslahi sio lazima iwe ni pesa. Kuna muda ukiwa tu una dhamana ya watu, hiyo ni maslahi kubwa kwa upande mwingine, kwa sababu pia mimi naamini sana katika watu. Ukiwa na watu, ukisupport watu, ukipenda watu, kadri ambavyo wanazidi kuonyesha upendo ndivyo ambavyo utapewa upendo kama ambavyo ipo, na kadri unavyozidi kutoa ndivyo ambavyo hata vitabu vya dini vinasema ukitoa zaidi ndivyo ambavyo unapata zaidi. Tuseme uongo, sasa hivi Marioo ndo msanii ambaye analipwa hela nyingi kwenye shows na anafanya show back, back to back kama unavyoona. Akisema yeye anashindwa kusupport watu rafiki zake ambao alianza nao huku, anashindwa kuwasupport in any way, atafanya makosa sana hata mbele za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona Marioo ndo mtu ambaye pia anaongoza kwa collab, kwa sababu hizo collab 90% ya collab za Marioo yeye ndo anazitengeneza, anaimba kila kitu, anawapa watu. Kwa hiyo ni kama giving back to society. La vizuri, the more you give out, the more you get. That's how it is. Kwa hiyo sio kila sehemu ukiona tuna maslahi Marioo ameenda kusimama basi kuna maslahi ya kipesa moja kwa moja. Kuna nyingine inaweza kama maslahi ya kipesa lakini in direct way. Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani sisi tunaamini sana kwenye love, tunaamini sana kwenye kusapotiana, na ndio maana sisi tumefika tulipofika na tunazidi kwenda tunapotakiwa kwenda. So iko hivyo.
Yes, Aba, unaijibu vipi comment ya mtu anasema Marioo kitanzania na East Africa inatosha, yani tushamkubali na imetosha?
Sorry.
Unaijibu vipi comment hiyo?
Of course, ameshafanya sasa makubwa tayari East Africa na Tanzania nzima, na sasa hivi anaanza collab kubwa za nje pia, na very soon utaanza kuona movement zake za nje, kwa sababu hata kwenda kufanya show. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja, kuna namna, kuna watu wanashindwa pia kutafsiri maana ya kusema kwamba huyu anashindwa kwenda international. Asipoona mtu anaenda kufanya show international, basi anadhani moja kwa moja kwamba huyu international hajafika. Lakini kumbuka kwamba Marioo nyimbo yake ya Mia Mo ilikuwa mentioned kwenye Rolling Stone. Hakuna nyimbo ya msanii yoyote East Africa ishakuwa mentioned kwenye magazine kubwa kama Rolling Stone. So mpaka nyimbo inafika huko, it means yeye ni international tayari. Kuna mara nyingine mtu hawezi kwenda kufanya performance huko kwa sababu ya maelewano na kuona kabisa hii show hata akienda haitomjenga,